Nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US. Nimeland with my man. So unaona the man that I have. Huh?
Simuone.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje.
Hmm?
Sikuamini wallahi.
First of all,
No, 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 no.
Si usalimia mdomo.
Huwezi sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Mom! Mom!
Wale mtoto anaita mom. Hmm?
Ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe or like this video na comment alafu na share. So, guys, we are heading to 200K subscribers. So, ensure kama like this video, pia unaachilia comment yako hapo na una subscribe. So, guys, last time, I think on the last episode you watched it, ni kwamba Angie aliweza kumshika daktari shati na akamshika daktari shati akamwambia daktari, wewe ni nini nini nini, so a commotion ikatokea pale. So Angie ameweza kunitafuta hapa hivi na akaniambia, Levyne, there's something yenye na happen ambayo sio mzuri kwangu. So nikasema it's okay, acha tukuje hapa tusikie anasema nini. So guys, just stay tuned, msitoke na tujue ni lipi. Angie, what's happening na tumbo?
Hadi mi sijui ni nini ina happen na tumbo yangu. I think yule daktari ni Michi ameamua tu kuniroga. Ameleta hapa mganga. So ananisumbua tumbo. Aki
So guys, hakuna mganga mahali, huyo ni daktari. And then the other thing, Angie anasema kwamba anasikia ni kama chura zinalia ndani ya tumbo.
huyo ni mganga. Exactly, imagine. Nasikia tumbo nika mashura ziko na huku.
Chura.
Kisha tumbo inauma tu vibaya sana.
Zinatoa sauti ama vipi?
Yeah. And then nika zina migrate.
Unaweza sikiza? Unaweza sikiza? Unaweza sikiza?
Yeah. Ah,
Allah, Allah, Allah.
oh my. Ni kama sikia, huyo ni daktari Bonoko.
Sasa wewe ulimshika daktari shati?
Daktari huyo ni mganga, si daktari.
Mm.
Huyo ni mganga for real. 'Cause haijawahi ni happenia.
Huko hakuna mganga yote. Hakuna mganga yote.
Ni mganga, acha kumtetea, ni mganga.
Huyu ni mganga.
Ambia tu Michi, this is my brother.
Na huyu ni nani? Ni boyfriend ama?
No, ni brother yangu.
Oh, you are her brother.
Yeah, na sifurahi venye anasikia.
Yeah.
Amekwambia kosa ambalo aliweza kulifanya?
Kosa kwani alifanya kosa gani?
Mwambie ulifanya kosa gani?
Ni mtu tu my ex.
Mtu tu.
Ni mtu tu my ex ndo ananifanyia vile ananifanyia hivi. Juu tu nimemkataa. Si wanaume mkikataliwa mkubali tu. What is this?
Kwani ni mganga?
Ameleta hapa mganga we.
So nyinyi kama mnamuita mganga, muite hivyo mganga, haina shida. Mwanzo wewe ndio ulisema kuna mahali utaenda. Unasikia? So daktari amenieleza akaniambia kwamba ulikuwa umeenda kwa uganga, ulikuwa unataka kumgeuza Michi kwa chura.
Hapa.
So mganga ameshindwa kazi yake, daktari ameweza kuomba na kuweza kuomba amekugeuzia zile chura ambazo ulikuwa unataka kumgeuza Michi zimekurudia kwa tumbo yako.
Hapana.
Mi hata sijafanya kitu kaa hiyo.
Ah, sister yangu hawezi fanya hivyo.
Ulisema hivi, siambia daktari atakujua wewe ni nani.
Si ndio?
Ulimwambia hivyo, si ndio?
Nilimwambia ya.
Alafu
But sasa mbona ananifanyia hivi for real?
amekugeuzia and that's it. So bro, alienda kwa mganga.
Nataka kuniambia sizi yangu alienda kwa mganga. Sizi yangu haijaenda kwa mganga.
Ni aseme ukweli na kila kitu kikuwe sawa.
Haizi enda kwa mganga.
Because asiposema hivyo atazidi kuumia.
Ulienda kwa mganga?
So yeye ndiye afunguke roho aseme what happened, alienda kwa mganga. Kama alienda kwa mganga aseme nilienda kwa mganga. Na daktari atajua jinsi ya kumsaidia.
Sasa tufanye hivi.
Ukweli ulienda ama kwenda? Sema tu ukweli, usidanganye.
Ulienda kwa mganga?
Tusikie kwanza. Tufanye hivi. Mtafuteni huyo Michi, nimpe vitu zake, tumalizane. Yeah. 'Cause na kitu ingine yenye imenifanya nikutafute, it's about my sister. My sister ni kana anataka kuninyang'anya mzungu wangu, like simuoni vizuri.
Nataka kunyang'anya mzungu wako kivipi?
Exactly, yeah. Imagine nimepitia mahali on my way to meet you, nikaona my sister na mzungu. Sasa nimewaangalia tu kwa umbali, Sikutaka kucause any drama, but namshuku. And also nimekuwa nikifanya undercover FBI. Amekuwa akinifichia sana vitu zake, like hayuko open ka vile alikuwa open to me previously. So kama you don't mind. Hey, yeah.
So guys, hii ndiyo hali iko hapa hivi. So another breaking news ni kwamba Angie analia hapa kwamba sister yake anataka kumchukua mzungu wake. Eh, jamani. Eh?
Mbona sasa?
Ulienda kwa mganga ama kwenda kwa mganga?
Hapana, sijaenda.
Ulienda kwa, sema tu kweli.
Tufanye hivi, mi nataka tu ni meet Michi, nimpe vitu zake.
Sema tu kweli. Unaona, sikia Angie? Angie. Sema tu kweli.
The reason, ngoja kwanza.
Sema ukweli. Ulienda ama haukwenda?
The reason as to why nimekuita hapa, if you don't mind, kama naweza kupeleka. Actually, I'll try kuvumilia cause hadi nimeenda hospitali, nimefanyiwa x-ray, but there's nothing. So that hapo ndo nikajua tu yule mganga mwenye Michi ameleta ako behind all this.
Wewe ndio ulienda kwa mganga ama hukwenda kwa mganga?
Mi sikuenda. Mimi siwezi enda kwa mganga for real.
Uliambia vipi daktari?
Mimi nilimwambia, mi najua mtu haezi jiita daktari na si daktari. Obviously ni daktari wa mitishamba, ni mganga au madaktari wa kienyeji.
Sasa yeye sio daktari wa kienyeji ama kitu kingine.
Ye ni daktari wa kienyeji sababu si daktari professionally.
Naelewa? Unasikia? Yeye kitu cha kwanza kwanza yeye ni pastor. Sawa?
Pastor na anajiita daktari, really.
Yes, ni pastor na ni daktari. So because unaendelea ni kama unataka kumtusi ama kumkosea heshima, basi zitaendelea hivyo. Na alisema kwamba zitaendelea kugrow because wewe ndio ulienda kwa mganga, hautaki kukubali, ulikuwa unataka kumgeuza Michi akue chura.
Mi sikuwa nataka kugeuza Michi akuwe chura.
Ulikuwa una expect nini? Ulikuwa una expect nini?
Mi nataka
Chura tena.
Yes.
mumutafute Michi, nimregeshe vitu zake, aongee na huyo mganga wake, hizi vitu zimuondokee.
Hakuna mganga, daktari. Sema daktari.
Si daktari, huyo mtu ni mganga.
Haya basi. Sasa the thing is utabaki nazo hivyo. Sawa? Utabaki.
Atabaki na hizi
Hizo atakaa nazo na zitazidi kugrow.
sauti.
Hadi the time ata admit kitu alifanya na alienda wapi. Because nabii daktari alisema kwamba vipi? Huyo msichana alienda kwa mganga, imeama huko.
Imeama isaidie. Oh, no, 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 no.
Hatuwezi kaa hivi yake. Hapana.
So guys, hiyo ndo hali, hiyo ndo hali. Mimi the thing is, umesema sitaka nataka kunyakulia mtu wako.
Aki unaweza tu nipeleka hapo tumuone.
Haina shida, tutaenda pale, lakini kitu cha kwanza ni urudishe vitu za wenyewe. Na sisi hatuna mbio, sisi tulikwambia hatuna mbio, tutakuangalia tu polepole, hizo ni zi migrate hadi wakati wewe peke yako utaamua kusema ukweli na uamua kurudisha vitu za wenyewe.
Yeah.
Ulichukua nini sasa?
So tufanye hivi, endo tu tumuone nani, kisha mutafute vile nakutana na Michi.
Jibu ndugu yako, jibu ndugu yako kwanza.
Ulichukua nini?
Mjibu. Mjibu.
Sikuchukua vitu mingi, ni vitu tu zingine zenye hapo hata sikuwa nimemrudishia.
Hebu kwanza tusikize Chura kidogo.
Come on.
Eh, hapana.
Guys, mambo ndio haya.
Hapana, sasa hii ni nini umejiletea wewe na wewe? Eh,
Yo.
Guys, hii ndio hali. Ukiamua kumdhulumu mtu, hivyo ndio hali inakuwa. Kila ambacho unampangia, yani anakugeuzia.
eh, ah.
Yani anakugeuzia.
Pole.
So tunaenda huko ama?
Tunaenda kwanza, lakini kwanza ni useme ukweli. Lazima you admit. Kama u admit, utabaki kuwa hivyo. Lazima useme ukweli. Sawa, huwezi mwekelea daktari, uweze kumuita daktari sijui mchawi, uweze kumuita daktari yuko hivyo hali. Ni useme wewe peke yako kama ulienda kwa mganga kwenda kufanya hizo vitu, useme ulienda pale ulikuwa unataka kufanyia Michi nini ambapo daktari aliweza kuomba na zikakugeukia. Useme ukweli. Ukisema hivyo kweli basi tutaongea na daktari na tutajua vile tutafanya, umrudishie Michi vitu zake. Useme ukweli.
Ni kweli Kenya anasema?
Ni useme ukweli. Without that, mimi hata sitakusaidia. But ukisema ukweli nitaenda kukusaidia kuanza kuona usistako yako. Unasema nataka kunyakulia nani anaitwa vipi? Mzungu. So kama utasema ukweli hapa basi hiyo nitakusaidia na kazi nyingine. Mwanzo kama unasema uongo, sio ni njia ambayo nitakusaidia.
Okay, for the sake of my man
Your man Michi ama mzungu?
na the mzungu guy, sitaki my sister mchukue away from me, sitaki. Okay, I'll say the truth. Actually, nilienda place. Yeah, nilikuwa nataka.
Which place? Which place? Funga roho, sema wazi. Which place?
Nilienda Place huko kwa mganga nawe. Ah, nikawa nataka kumfanyia vibaya Michi.
Kumgeuza chura, si ndio?
Ah, something like that.
Si ndio?
And then I don't know what happened. But kama mnaweza ongelesha that daktari or if he's a man of God, okay, it's okay. At least afanye reverse 'cause naumia for real. Oh my goodness. Kwanza hadi sahi during the day imepungua, usiku I can't even sleep. I cannot. Yeah.
We?
Nikilala na hii side inaenda the other side. Nikigeuka the other side inaenda the other side. So please, kama anaweza nisamea and nimrudishie tu vitu zake. Mimi sitaki shida hii Kenya. And please, if you don't mind, unaweza nipeleka nione sister yangu na huyo mzungu 'cause najua sijakuwa nice to you. I'm sorry about that too. So if you can help me, please.
So guys, ameamua kuconfess na akasema ukweli. Unasikia? So mi kitu kiko ni kwamba mi sina uamuzi wote wa kusema kutoa hizo chura. No. The issue is mimi hapa cha nitakusaidia ni uende kuona hiyo sister yako kama kuna huyo mzungu ambaye unasema hivyo, kwa sababu hiyo kitu kipata like that inakuwa sasa moto zaidi.
Okay.
So
Basi tuende basi.
See, you can talk to the doctor. Yeah, unaweza ongelesha Michi and you can talk to the doctor.
No problem. Tuongea na Michi na daktari sahi. Kama watakubali kukupunguzia hiyo nini kidogo ni sawa.
Yeah, at least nipate some sleep.
Kama haina shida, upate some sleep no problem, atakupunguzia. Alafu pia upate nayo nguvu mwanzo, nataka tuende tuone sister yako.
Yeah.
For now.
Thank you. Thank
Naona naifanya for about masaa kidogo sana.
Yeah, thank you.
Sawa, hiyo kwanza naongea na Michi akikubali na daktari. Hivyo, then tuende tuangalie hivyo.
Yeah, it's okay.
So guys, ameweza kukubali na akaconfess kila kitu. Mimi kitu niko hapa ni kwamba ni nataka Michi arudishiwe vitu zake na vitu zirudi. So mimi nataka tuende kwanza tuone hiyo sister yake na mzungu ni ukweli ama ni porojo tu. But ukipata ni porojo tunaongeza zaidi.
Si porojo, ni ukweli. Ni ukweli, si porojo, yeah.
Sawa? Sawa?
Yeah.
Yeah, so guys, stay tuned at LevyneTV. Ensure kama una subscribe na like this video. So nataka tutoka hapa hivi tuondoke tuende tuone kwa kweli sister yake ni ukweli amenyakua huyo mtu ama kunaenda vipi. So wacha nipigie daktari simu sahi tujue, nataka apate nguvu kidogo ya kuweza kufika pale.
Thank I need strength.
So you need
I need strength to fight for my man.
So guys, hiyo strength ndio tutaacha kwanza, ingawa daktari akubali ampatie strength kidogo, tutoke hapa sasa hivi tuweze kuona nani kama ni kweli kuna mtu ambaye anafanya nini, ako na mtu wake. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and also remember to